Yes, Baba Talisha, nakupea warning nyingine tena. Nasikia we ni kichwa ngumu, uchukii advice ya watu, uchukii wasia ya watu. Mimi nakupea wasia ingine. Huyu mama, huyu nyanya, mjukuu wake alikufa, umesimamia matanga, umemaliza. Mimi nakwambia ndugu yangu, kama nyumba huwezi mjengea, kama huwezi mnunulia nyumba, fanya hivi. Pea huyu mama hii pesa utoke hapa. Mambo itatokea hapa kwa huyu mama ni mambo nyingi sana. First of all, nataka kukumbusha Kenya, sisi Kenya tumegawanyika kwa njia nyingi. Tumegawanyika kwa kabila na tumegawanyika kwa uwizi. Kenya damu yetu ikikatwa inapatikana vitu viwili, ukabila na uwizi. Pale kuna pesa ukosekani uwizi, pale kuna pesa ikosekani fitina. Na remember, hawa mila yao ni tofauti na mila yetu. Unajua nikisema Western na Nyanza, mila yetu ni the same. Vile tunafanya vitu ni the same. Hapa pale umekuja watu ni tofauti na mambo yao ni tofauti. Na bala ya kuenda kwa bush kukimbia huko left right, nakwambia these people come from Central. They don't like Luo and Luhyas. They see Luhyas and Luos ni enemy yao, ni adui yao, ni watu wajinga, ni watu wakumbafu. So we wakati unaingia kwa deep kwa hii family, unaenda nao Mombasa, unapiga nao picha, unafanya kadha na kadha. This one is not helping. Please remember, we ni Mluhya na we ni Kikuyu, na hapo unadili na mambo ya pesa. Maneno itatokea hapa, utatafuta shimo ya kuingia utakosa. Bile Senje alisema ule mwanamke ambayo anatoka Saudi Arabia, maneno itatokea hapo katikati ya hizi pesa, utakosa shimo ya kuingia, utakosa bahari ya kuingia, utakosa milima ya kuingia, utakosa mbinguni ya kujificha. Vile maneno itatokea hapa. You know these people were different with us. Wewe ulisazika Chira, ulisimamia kila kitu Chira, ungewachana huyu mama mambo yake na pesa yake na nyumba zake. Watafute watu wa kujenga, watafute mambo ya kufanya nayo. Toka, osha mkono wako. Mambo sahihi inaanza kuchemuka, mambo sahihi inaanza kuiva, mambo sahihi iko kwa jikoni. Wakati italipuka itakuwa too late. Sahihi mambo ya kifo ya Chira kuliwa, mambo imefika mbali sana, na watu wengi watakuja kushikwa hapo kwa TikTok, watu wengi. Sawa. I warning you my brother Baba Talisha, I warning you, I warning you. Upande wa pesa, don't deal with athere man, athere woman, athere man. Wawachie issue yao tafadhali, wawachie issue yao. These people don't love us. These people don't like us. Wana pretend tu kwa social media. Hata vita ambao wanatupiga nao kwa social media ni chini ya maji, zingine inalipuka mpaka wanashangaa. People ambao unaweza simama nayo, mi nakwambia, unaweza simama na Kisii, unaweza simama na Wajaluo, unaweza simama na Wakamba, unaweza kusimama na Masai, unaweza simama na watu wa Coast. Hawa hawana maneno nyingi, hawana maneno nyingi, hawana maneno nyingi, lakini hawa hmm? Please, I warn you, be careful. Wewe ni Mluhya, hao ni Wakikuyu. Wewe ni Mluhya, wao ni Kikuyu, na unadili na mambo ya pesa. Si mimi ni wa kabila. Hata kama mimi kabila hakuna shida. Hata Yesu pia si ni kabila. Si Yesu pia alikuwa na kabila yake. Hata mimi nikikuwa na kabila nikiongea juu ya kabila ni mbaya? Hata Mwenyezi Mungu alituma kila mtume na kabila yake na kitabu yake na kabila zake.